La kusubiri, utaondoka sasa hivi au asikusubiri aondoke kabisa?
Anisubiri niongee na Mpenja kwanza.
Akusubiri uongee na Mpenja. Uza maneno baba.
Wala niongee na Mpenja.
Kwema?
Kwema inakuwaje rafiki yangu ile?
Safi kabisa.
Uko safi kabisa.
Naona una furaha kweli kweli.
Kama mpo kwa furaha nyinyi Mpenja.
Anasema umewaonea wale.
Sisi hatujawaonea hawa. Sisi hapa sisi tumekuja leo kama kwenye mazoezi. Umeshanielewa? Ndio nakwambia unajua sisi tumetoka wapi na Mongo. Ushanielewa?
Ruangwa huko.
Ruangwa tulipotea kule, misukosuko ya safari, kule kwenye kugumu tukenda.
Mlipotea poteaje?
Tulipotea. Ah, bana wewe.
Mambo mengi.
Mambo mengi bwana, mpira wa bongo una fitina kubwa sana. Wewe sio kupotea kupwani nani hapo Lindi bwana.
Lindi hiyo.
Bwana wewe, sasa kwa wachezaji wamechoka mara hivi mara hivi. Mungu si Asmani tukapata kiki cha kunyosha nyosha misuli. Unajua leo tumekuja hapa kunyosha nyosha misuli tu. Na ndio maana hata kocha akaona hawa wote hawa wakae pembeni, kina Kibwana, kina Mayele, mwingine nyinyi nyosheni nyosheni misuli hapo.
Kwa ile pira ilopigwa kunyosha misuli.
Kunyosha misuli. Tunafikiri sisi kama wale waliofurahia jana, wao kuna shabiki wa Yanga wameona kafurahia hapa leo.
Basi wewe pia nimeona umefurahi hapo.
Mimi kufurahia hili ndio kaida yangu bwana. Mimi si kumbe nani vijina yako nimelisahau bwana.
Mimi sio Irene sasa. Je, ni hiyo.
Jeni, mimi kufurahi ndo kaida yangu. Sisi kufurahi kila siku unafurahi. Tuka leo juu kana kula tambi vipi Jeni rafiki yangu bwana wewe.
Unakulaje tambi?
Juu leo juu namna tambi tunabeba hivi unapeka hivi. Tuka leo juu na kawe zetu ambao wana basi huko.
Ndio anakaa juu.
Wana ukalo juu wanakudai wachezaji posho kuna mishahara. Sisi tuna tatizo gani sisi mpaka tukae leo juu jamani? Sisi safi kabisa ili bonanza kama mashabiki wa Yanga namaliza maneno basi ujue ndio hivyo. Lakini bonanza timu kuja hapa sisi na tulimisi kuja kwa Mkapa hapa. Ndio maana tukatoa 15 tumekuja kuangalia mpira. Alafu ujue kama sisi watu wa mpira. Wenzetu jana wamekimbia hapa 15 hapa. VIP bili kwa nyeupe 15. Lakini leo muona Yanga kidogo tumejitokeza 15 15.
Nyie kama wangapi hivi mlikuwepo leo?
VIP bili jaa yote ile 15 15. Wenzetu jana walikaa kifungu tu kama sijui saba wale.
Amje uwanjani bwana.
Nikwambie kitu kimoja Jeni. Hakuna mashabiki ambao wanapenda mpira kwenye nchi kama mashabiki wa Yanga. Hao wengine wote wanafuata tu mkumbo. Sisi ndio tunapenda mpira. Nimekwambia leo imetoka chuma 10 na mdogo wake. Nyama kilo 1.5 unapata hapo.
Chuma 10 na mdogo wake?
Na mdogo wake 15 15.
Kama 11.
15.
15.
15 imetoka hapo leo. Unapata nyama nusu, nyama kilo 1 na viungo, kesho asubuhi unakula. Sisi wana soka tumetoka hapo tumefurahi. Tunakuja kuangalia mazoezi. Haya ni mazoezi.
Mazoezi gani na mechi imechezwa, vijana wamejitahidi, hata wale wakurugenzi tumeona.
Kwa level ya Yanga iliyokuwepo rafiki yangu Jeni, huwezi ukajivunia kuifunga Kurugenzi. Ushanielewa? Sisi Yanga tuko juu sana. Mchezaji wa mmoja tu wa Yanga ya chini mshahara mdogo anaolipo. Unalipa wale wote Kurugenzi. Sasa ufurahi kisa umefunga Kurugenzi.
Bana acha hizo.
Mimi nakwambia wanafurahi hao wenzetu, sisi wanafurahi kutoka na wao wenyewe.
So hivyo.
Wachezaji wenyewe wanadai. Yaani wachezaji wa Kurugenzi na wachezaji wa wenzetu hao. Wachezaji wenzetu wa Kurugenzi wako vizuri kwa wachezaji wenzetu. Wanachezea jiadi tu.
Wenzenu wakina nani?
Wanajijua wenyewe ambao wanatembelea malori sasa kuja na uwanjani. Jana kuna timu kuja na lori hapa. Yaani mimi nikashangaa.
Hapa kwa Mkapa, uliingia roli hapa.
Hapa kwa mimi nikashangaa hii private baba msiba au naangalia na kutazama anashuka. Kana hawa vipi siku hizi hawa?
Korofi huo.
Jana silikuwa hapo Jeni hapa, huja kuwepo. Mimi nimekaa hapa naangalia kwanza hata kingola kwanza hakuna kwanza. Mimi nikashangaa hawa wanaingia muda gani? Nashangaa na nilikuwa nasubiri.
Ulikuwa unasubiri. Ulikuwa unataka kumuona nani wewe?
Sio kumuona, nilikuwa nasikia zile tetesi.
Lakini yani ulifurahi kumuona Chama anashuka.
Nilisikia zile tetesi kama mabwana bwana basi hawana. Sasa usipende kusikiza maneno ya kuambiwa, jihakikishie mwenyewe. Kwani kwa jana nimekuja, kwanza mimi napenda mpira, mechi zote nakuwa nakuja. Kwa jana nilikaa hapa nikanaangalia. Je, hao kweli basi hawana? Na unakuja gari private, vipi? Kumbe naangalia na kutana wote wanashuka. Kuangalia na wanaesha balala. Mara si ukibu, mara mgunda. Nikaona ndugu zetu kumbe kweli wasemalo yapo, ila wanatuzailisha ndugu zetu bwana. Wanatuzailisha wana. Wallahi nakwambia ndugu.
Acha kuwachokoza bwana mtani wa jadi.
Wanatuzailisha.
Mimi nataka tuongelee sasa chama lako. Mmeanza vizuri bana, mabingwa watetezi.
Huko kote umenipeleka wewe, huko kote umenipeleka wewe lakini.
Mimi eh?
Wewe ndio ulinipeleka huko, mpaka ulikuwa kwenye njia.
Aka unanisingizia.
Wewe ndio ulinipeleka.
Miwala.
Haya basi twende huko kwenye chama lako.
Sawa, chama lako limeanza vizuri. Ingawa mtani pia naye alimpiga 8 Igo kama nyie leo mlivyompiga kurugenzi 8 bila.
Kwanza nikupe siri moja. Mtani jana alicheza naye ndio level yake ile. Ile ndio level yake mtani.
Wakati wanakuambia ubingwa wa msimu huu wa ligi kuu wao.
Sasa mtani kaja mpiga yule 8 au Ruvu atampiga nani mwingine 8.
Unamchokoza Masau Bwire.
Mtani kama hajampiga Ruvu au yule wa jana kumpiga nani, atampiga nani tena nani mwingine? Jana walishangilia mpaka mishipa ikawatoka. Nimekwambia si Yanga no relax, tuna jambo la kawaida tu mazoezi.
Sasa Ruvu katika wale wanaosema kwamba msimu huu mabingwa, basi Ruvu nao wamo, Masau Bwire.
Mimi Ruvu namwombea dua awe hata nafasi ya tatu kidogo, afadhali mwingine awe nafasi ya pili. Kama Ruvu sasa anakuwa bingwa, mimi namwombea dua Ruvu hata nafasi ya tatu, huyu mwingine ana nafasi ya pili. Maana huyu jamaa huyu nafasi yake ya tatu.
Ya 4 mwaka huu.
Mtakaa vizuri mjini hapa Masau Bwire unamjua vizuri?
Masau Bwire ameweka nafasi ya pili, mimi napiga makofi hivi au ya tatu, nitapiga makofi.
Akiwa bingwa sasa.
Kwa ubingwa sahau kidogo Masau Bwire, atuache kidogo. Hebu tuongeze sasa nani letu kwanza.
Sawa, tuzungumzie hivi leo. Mimi nataka uniambie kuhusiana na ulivyoona leo kikosi ambacho kimetumika na mpira ambao wameupiga leo hadi kushinda magoli 8-0 ikiwa Yanga 7 lakini moja pia kujifunga inahesabika kwenu pia.
Ujue yote kwa yote kwanza. Je, nikwambie kitu rafiki yangu.
Mbona umepoa sana sasa hapo?
Tunaongelea kisoka sasa hapa. Wale wote ni wachezaji ambao ni wachezaji wa Yanga, umeshanielewa? Na wale wote 90% hawapatigi nafasi kwenye ligi kuu, si ndivyo manake? Leo wamepata nafasi kwenye ligi kuu. Wameambiwa bwana, nafasi hizi hapa kazitumieni. Na kweli kila mmoja kaitumia nafasi yake. Ushanielewa? Bwana leo bwana kaitumieni hizi nafasi. Nyinyi hamjapata nafasi kwenye ligi kuu. Na kweli ndio maana ukaona leo tunaanza nyuma, Diala hayupo, Kibwana hayupo, Bangala hayupo, si ndio hapo tunakwenda eh? Aucho hayupo, si ndio? Mayele hayupo. Yaani watu wa fasta fasta kama sita hivi nikuhesabia. Kwa hiyo wale ambao wamepewa nafasi wamepewa nafasi, nafasi yao wamefanyaje? Wameitumikia vizuri. Kwa yote kwa yote naamini wale wote ni washabiki wachezaji wa Yanga na wameperform vizuri. Yote kwa yote wameondoka na ushindi.
Kwa wachezaji ambao hawapati nafasi, ambao leo wamepata nafasi, ni wakina nani? Nitajie hapo wawili au watatu ambao wamekufurahisha sana.
Hapa wachezaji ambao hawapati nafasi wamepata nafasi kama mtoto Yusuf Athumani ameperform vizuri, ameshinda goli lake moja zuri sana yule mtoto.
Mawili bwana.
Mawili kashinda ile goli la pili lile. Lile kanikumbusha enzi zangu lile bwana.
Na wewe ulikuwa piga hivyo hivyo?
Wa.
Kaipigaje pigaje ile?
Bwana ile bwana akaja kwanza ile kipa akamtuliza. Sisi kwa mfano hapa mpira hakuna sasa. Ngao mpira upo hapa.
Hata miguu tu mtu hata akiangalia anaona kama ni kweli.
Ningetolea mfano vizuri. Akamtuliza ule futuza pap, akamwangalia kipa ameenda wapi, akaenda hivi akapeleka hivi pap, alole ile goli ile mimi ngopo zangu kwenye kibendera kule. Afu na swali.
Mpira unaenda kokotewa?
Mpira ile ngoma sikopo hivi kama sio Mbagala ile Chamazi. Na nyavu zimetoboka.
Sawa, Yusuf Osmani wa kwanza, mwingine?
Mwingine kidogo pale, mwingine Mkane. Mkane na kidogo dogo japokuwa nafasi anapata, basi atumwache Mkane.
Lakini Nkane kule nafasi anapata.
Mwingine pale tumwangalie yule mtoto nani aloshinda goli 5.
Mziza, Clement,
Mziza yule ndo sasa yule ndo level ya yule. Wanamuimba imba Fiwi, sijui Fiwi ndo level yake ndo ile.
Moses Phiri.
Ile ndo level yake yule.
Wewe top scorer wa msimu huu.
Nakwambia ndo ashindane naye ndo yule. Sio Mayele.
Lakini msimu huu tumeambiwa ni top scorer yule. Na wewe umezisikia hizo?
Hayo ni maneno tu ya mdomoni. Yule ndo level yake sasa yule sasa. Yule ndo ile ndo level yake. Lakini sio level ile na level ya Mayele. We Mayele habari nyingine ile jini sio mtu. Wewe Mayele ufanisha na yule. Sasa yule kizi yule ndo level ya yule Fiwi. Ndo level ya Fiwi yule. Ile ndo level yake ile Fiwi.
Huyo uchokozi sasa.
Nakwambia ndo level yake. Jana kwa jana Fiwi kashinda ngapi?
Fiwi gani bana?
Kumbe anaitwa nani?
Wewe unajua anaitwa Fiwi yule.
Fiwi yeye.
Mchezaji huyo anaitwa Fiwi.
Fiwi. Fiwi hizi tunda fulani hizi ukiziangalia zinatoka kama maharage, zinakuwa zina tamba tamba, unaweza kupaka kama bustani nyumbani. Sina hata zile fiwi ndio yule yule anaitwa fiwi.
Anaupiga mwingi sana.
Wa kawaida tu. Hakuna namba 10 chafu Tanzania kama yule pale.
Bana. Mimi nakataa.
Hakuna forward mchafu kama mpaka namba 10, namba 10.
Wakati mmeambiwa kwamba wewe top scorer na watu sasa hivi wameshaanza kukubali kazi.
Wasiojua mpira. Wasiojua mpira mambumbumbu wenzio.
Wameruhusiwa.
Wasiojua mpira mambumbumbu wenzio ndio nakubali yule pale nakwambia kazi mambumbumbu wenzio wasiojua mpira. Kwa mimi kama mimi ambaye mpira naujua na nimecheza, yule ni mchezaji ambaye forward ambao wa kawaida tena sana.
Sasa wewe unajua mpira nani top scorer msimu nani?
Fiston Kalala Mayele.
Huyo eh?
Fiston Kalala Mayele. Iko siku nitakuuliza nakwambia unakumbuka maneno yangu nilikwambia tuombe haina usalama Mungu atufukishe mwezi wa 5 nitakwambia unaona huyu ndo hana haki ya kuwa. Hakuna Tanzania forward kama yule kwanza.
Tuseme inshallah.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Forward yote kwanza ukitaka kujua forward mzuri, muone kwanza sehemu ngumu ndo anashinda. Hii sehemu anasema huyu anashinda mwenzio ndo ashindi. Huyo ndo forward, sio forward wewe. Kila ni line afrojisabia, we yule level yake ndio yule pale leo yule. Jana sikashinda goli 4. Dogo na leo katia 4. Ndio level yake ashindana naye lakini sio Mayele bwana. Mayele ile habari nyingine bwana.
Kwa Mayele shughuli nyingine.
Ile shughuli ile jini nimekwambia.
Unamfananisha na nani?
Haaland. Haaland.
Haaland. Kwa hiyo Mayele ni Haaland mtupu.
Haaland mtupu.
Kasoro?
Kasoro mchi tuzozoketokea yule Mkongo Haaland sijui mchi gani si nishasahau. Tofauti na hizo na ligi ambayo anachezea. Haaland yuko Uingereza, Mayele yuko Tanzania. Lakini Haaland mtupu unapomwangalia Mayele. Fuadi wa maana unashinda zile sehemu ambazo watu hawajui kama utashinda. So fuadi unapiga piga tu kiboya boya sehemu yote unashinda shinda tu vipi? Alafu na yule level yake hii hapa ya leo ile. Yule mtoto ndo level ya Fiwi.
Sawa, endeleeni kutamba. Sasa yule anaitwa Moses Phiri.
Inshallah kwanza Mwenyezi Mungu. Moses
Piri, wengine wanamuita Firi.
uko kwenye pili huko ndo ninapokosea mimi. Mimi nishazoea kuita fili. Nishazoea kuita fiwi. Huko ndo nilipokosea mimi kwenye fiwi.
Wewe unatokea wapi bwana wewe?
Dar es Salaam hii.
Mkoa gani? Hapa, ni hapa hapa eh.
Dai mimi nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, nimezaliwa mimi usiwi kliniki.
Wewe Mzaramo au?
Mimi Mzalamu pyu.
Ndio maana naitwa Nyumba Yanga, jina langu maarufu, jina langu alipa wazazi wangu naitwa Hamis Nyumba. Ila nimetoa hii Hamisi nimetoa Nyumba Yanga.
Sasa hiyo nyumba Yanga, hebu tumalizie bwana Kizaramo. Kizaramo unajua kinanoga sana. Neno moja tu la Kizaramo.
Mzalamu wa Dar es Salaam.
Hujui hata neno moja?
Hilo neno nalo neno. Usinizailishe. Wazalamu wa Dar es Salaam sisi.
Wazaramo kaangusha Mzaramo mwenzenu. Hey, jamani, hata mimi Mzigua Mnyirama najua hata neno moja moja na okota okota jamani. Jifunzeni basi.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, wow.